Tunataka tukaboreshe namna ya usimamizi wa maeneo haya maalum ya kiuchumi. Tunataka tukaboreshe. Kwa sasa msimamizi mkuu ni mamlaka ya EPZ nchi nzima, lakini kuendana na thimu yenu hii tunataka kuboresha pamoja na mambo mengine mengi, mambo mawili ya msingi. Moja, tunataka tufanye tathmini kubwa kuhusu dhana, program na utekelezaji wa hii program ya SEZ ili tuone mafanikio yake na changamoto zake kisayansi. Kwa sasa tuna ripoti za kawaida ambazo wametengeneza wenzetu mamlaka ndio tunazitumia, lakini kwa kweli hatujawahi kufanya a comprehensive review of this program. So going forward, that is something that we are going to do, tupate a very comprehensive view ili to inform the next phase how we are going to do it. Lakini eneo la pili tunalifanyia kazi ni kuboresha usimamizi wa maeneo haya. Lengo ni kwamba tuwe na maeneo machache ambayo inasimamia serikali kuu kupitia EPZ moja kwa moja, lakini tuwe na maeneo ambayo yanasimamiwa na local government. Nadhani hiyo inaendana pamoja na theme yenu ya maeneo maalum ya uwekezaji na uchumi wa ndani. Serikali inataka ku change the local government to become centers of economic development. Kwa sasa local government yetu kwa kweli ni shughuli zake nyingi ni za kiutawala. Utawala, lakini going forward we think the local government can become a center for economic development. And one way to do that, so some of these areas will have to be managed by the local government authorities. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakiandaa na nimeshaitask timu yangu ya wataalamu wizarani waliandikia vizuri, that is the thinking we have, ili kwa kweli halmashauri zetu ziweze kufanya hii shughuli ya maendeleo ya viwanda na biashara, lakini ziwe center za kiuchumi. Kwa naiona kwamba katika mjadala wenu eneo mojawapo la kuangalia ni namna gani tunaweza kuzifanya mamlaka zetu zikasimamia hii dhana nzima ya maeneo maalum ya kiuchumi katika ngazi zao, maeneo gani yakabaki kwenye machache katika ngazi ya kitaifa ambayo tunaweza kuyamanage. Nadhani kwa nchi yetu ilivyo kubwa kwamba EPZ itaenda kumanage maeneo yote ya nchi nzima, we are not being realistic, lakini tuna miss very big opportunity kule chini. So I would like to see SIDO connected to local government, connected to EPZA, na wa manage kule chini ili watu wetu wa chini kule, entrepreneurs, wajasiriamali wadogo waweze kuchangamkia hizi fursa. Kwa kama tuna industrial park, tungetaka kuona tukiingia kule chini kule tukute watu wa kawaida, wajasiriamali wadogo wanafanya shughuli za kiuchumi pale. Inaweza ikawa pia ndio ikawa room ya ku promote formalization of the informal sector. We still have too much informal sector in our economy. We must find a way of bringing up. Kwa hiyo hii team up Uongozi Institute, kwa sababu you are very good at research, these are the areas that we think you can team up with our EPZA mkafanya tafiti na kutushauri vizuri namna ya kwenda mbele katika maeneo haya. Kwa hilo nimeona niliseme kwa sababu linakwenda vizuri sana na theme ya mkutano huu. Jambo la tatu ni hili dhana nzima ya ushindani. Kwa sasa serikali na nchi yetu kwa ujumla inaendelea kujiunga na jumuiya mbalimbali za kiuchumi za Kiafrika na duniani. Mnafahamu sisi kwa sasa ni wajumbe au members wa EAC, SADC, na very soon this country will be ratifying the African Continental Free Trade Area, which means we are called to be much more competitive. Na inaendana vizuri kabisa na dhima yetu kwa sababu tunataka kujenga uchumi wa viwanda shindani kikanda na kimataifa. Kwa hiyo lazima tujipange kushindana, kwa sababu kwa mfano wakati tunaanzisha EPZA, wakati huo tunapozungumzia mauzo ya nje, East Africa ilikuwa ni moja ya Ya mauzo ya nje, ya Kenya, Uganda, wapi. Kwa sasa Afrika Mashariki sio tena, huwezi kwenda kuuza Kenya ukasema nime export. Hamna, kwa sababu ile ni, that is a local market, which means it creates a challenge to our investors and businesses. Kama ulikuwa umewekeza kwa kutarget market ya Kenya, kwa kutarget market ya Uganda au Rwanda au Burundi kama ndo export route, that is no longer possible because that is a local market now. So that is something ambayo is a challenge, lakini ni fursa. Similarly for SADC, I think more than 14 countries. Very soon DRC will be joining EAC, ambayo anaanza kuwa guided na our Customs Union Act. Kwa hiyo ni maeneo ambayo lazima tujiandae, lakini tutakapokuwa tumeridhia CFTA, manake Africa becomes a single regional market, which means our export destination is no longer Africa. We should be talking of Asia, Europe, Marekani na kwingineko. Sasa haya ni mambo ambayo lazima sisi serikali tujiandae, lakini pia lazima sekta yetu binafsi ijiandae. Of course kuna maeneo tumeweka mle baadhi ya maeneo tumekubaliana kujilinda, sensitive product, na tuna define baadaye kwa kushirikiana na wenzetu private sector what are those sensitive products. But actually that is not going to be forever. Eventually Africa will be open. This 1.4 billion market in Africa, it is going to be open, kwa sababu biashara kati ya ndani ya Afrika bado ni ndogo kulinganisha na biashara kati ya Afrika na dunia ingine, na hii sio sawa sana. Literature yote inaonyesha kwamba namna ya kukuza biashara kwanza ndani, lakini Afrika kwa Afrika, nchi kwa nchi, south to south. Hatutarajii kwamba Afrika iendelee sana kwa kukuza biashara kati ya Afrika na mataifa ya nje ambayo yameendelea sana, lakini kwa kweli biashara kubwa, tafiti zinaonyesha kwamba zitakwenda kukua nzuri zaidi kama mkiimarisha biashara ndani ya Afrika. Kwa hivyo hiyo ndio msingi wa kuanzisha hizi economic blockings, na lazima sisi kama nchi tujiandae. Kwa hiyo Tanzania is not in isolation, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweka wazi kwamba awamu ya sita moja ya ajenda yake ni kuifungua nchi kiuchumi na kibiashara. Ndio maana tunakaribisha wawekezaji na wawekezaji wanakuja sana. Kwa hiyo lazima sasa tujipange mkao wa kushindana. Kwa hiyo watakuja hapa watu. Kwa hiyo tusipojipanga vizuri, maana yake we become a market. Lakini lazima tujipange, tuwe na vitu vya kuuza. Wanapouza na sisi tukauze. Sasa ndio maana umuhimu wa maeneo haya yatatusaidia. Yanatusaidia sana kwa sababu kwa kweli ambayo yapo ukienda vitu ambavyo vinazalishwa kule very high quality ya kimataifa kabisa. Hata jana Mheshimiwa Waziri Mkuu amepita pale anasema da, kwa hiyo hii anachunguza, aamini kama imeandikwa made in Tanzania. That is what we need. Quality, quantity, lazima tuwe na vitu vya kusafirisha, vya kuuza tunapofungua. Bila kujiandaa kwa namna hiyo, maana sisi tunapofungua mnajikuta nyie ni soko. Lazima tuwe soko, lakini lazima tuwe na vitu vya kuuza kwa wenzetu. Sasa hii ni serikali pamoja na sekta binafsi. Sisi kama serikali tumejipanga vizuri kisera, tumejipanga vizuri kuwezesha miundombinu muhimu kama ambavyo ameeleza, kama ni umeme, kama ni maji, kama ni barabara, we are doing that. Kama ni bandari, we are doing that across the country. Kama ni air transport, we are doing that. Lakini kazi ya tatu ya serikali of course ni kuiandaa nchi katika kuwa na skills muhimu. Ndio maana tunakazana kuiboresha elimu yetu kuendana na matakwa ya sasa. So, lakini la nne tunaboresha mazingira ya kisheria ya kikodi pia, ili kwamba kodi zetu ziweze kusupport our industrialization process. Na mmeona tumechukua a lot of measures kwenye budget ambayo Mheshimiwa Mwigulu alipresent juzi na itaidhinishwa wiki ijayo. Kwa kuna maeneo tumefanya, na kwa mwaka huu tulisikiliza sana sekta binafsi kuhusu maeneo gani ambayo wanadhani ya kikodi tukiyaweka vizuri yatachochea uzalishaji, na tumefanya hivyo. Hatujaweza kujibu kiu yote ya sekta binafsi, lakini kwa kiasi kikubwa tumefanya, na maelewano hayo tutaenda kufanya nao ili kuhakikisha kwamba Maeneo ya kikodi yanakuwa mazuri. Kwa sababu kwenye utafiti ambao ulifanywa na CTI ile kwenye State of Manufacturing Sector umeonyesha wazi kwamba moja eneo la msingi sana, namba mbili ni maeneo ya kikodi katika kuchochea uzalishaji viwandani, lakini la pili, la kwanza kabisa ilikuwa ni swala zima la tija duni kwenye uzalishaji. Kwa hiyo niona ni eneo ambalo niseme kitu ambacho ni cha msingi sana katika kuchochea uwekezaji. Kwa ndugu washiriki, tunashukuru tena kwamba kikao hiki kitajadili maeneo hayo ambayo ni ya msingi sana katika uwekezaji, lakini tuendelee kusisitiza kwamba bado msingi wetu wa ujenzi wa viwanda na katika kutoa ajira utategemea sana kuchochea uzalishaji na kutumia malighafi ambazo zinapatikana hapa nchini katika kilimo, mifugo, uvuvi, misitu na madini. Na nimeeleza pamoja na mafanikio makubwa ya EPZA bado tunazo changamoto ambazo tunaenda kukabiliana nazo, na changamoto hizi kwa kweli lazima tupambane pamoja kati ya serikali na sekta binafsi. Lakini fursa zipo, lakini fursa hizi serikali haifanyi biashara.
Moja kwa moja kwa watu 58,198 kufikia mwezi Machi mwaka 2021. Ndugu mgeni rasmi na ndugu washiriki, pamoja na mafanikio hayo, mamlaka inatambua umuhimu wa kujenga uelewa wa pamoja kati yake na wadau juu ya dhana ya maeneo maalum ya kiuchumi SEZ na namna ambavyo dhana hii ina mchango mkubwa katika kujenga uchumi imara ambao msingi wake ni viwanda. Kongamano hili ni moja ya jitihada hizo na ni matarajio yetu kuwa kongamano litakuwa na matokeo chanya ikiwemo ufanisi katika kuwezesha uwekezaji katika maeneo maalum ya uwekezaji. Mamlaka ya EPZA kwa kushirikiana na taasisi ya uongozi kwa pamoja zimeona ni vema kuandaa kongamano hili kama mkakati wa kuunga mkono jitihada za serikali za kukuza uchumi, za kukuza uwekezaji wa viwanda. Nawashukuru sana wenzetu wa taasisi ya uongozi kwa kushirikiana nasi katika kuwezesha kongamano hili.